Asanteni sana mara nyingine Wakenya wazalendo, nyinyi ni watu wa maana aswa wale subscriber watu 446 walio subscribe 044 TV Kenya. Je, kuna nini jijini Central Kenya ndani ya nyumba ya UDA? A few months ago, mwezi mmoja iliyopita, mwaka wa 2022, tuliyaona katika kwenye mtandao wa X, Twitter, ya kwamba mheshimiwa ama mshauri wa kiuchumi mkubwa wa Rais William Ruto, Bwana David Ndii, mzaliwa wa Central Kenya, akamuonya jamii ya Central Kenya ya kwamba mkuwe makini na Mheshimiwa William Ruto, msipofanya hivyo mtaumia zaidi. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama hii channel ya 044 TV Kenya, ninakuomba ukasubscribe, like, turn on notification bell ili tunakoweka mambo mapya itakufahamisha kwamba kuna jambo jipya ndani ya chaneli. Nawashukuru na wapenda wote, na Mungu awabariki, na mshare hizi video ya 044 TV Kenya ili tukue na watu wengi watazamaji. Je, imewakuta jamii ya Wakikuyu? Jamii ya Wakikuyu wanarambwa kweli mambo. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai ameanza kuwafinya wale magavana waliochaguliwa chini ya chama cha UDA. Pili, Mheshimiwa the former Rais Uhuru Kenyatta Muigai ameanza kuweka joto kwa wananchi ili wakataa baadhi wa viongozi, haswa wale viongozi waliomdhalilisha Uhuru Kenyatta Muigai. Mheshimiwa naibu wa rais amejipata mahali pabaya, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kwa mikono ya wananchi na kwa mikono wa mawabunge wakimkataa peupe na kumudhinisha rasmi Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Shikilia hapo. Uondo wa pili, the governor ambaye anatoka home ground wa Mheshimiwa naibu wa rais Dr. Mutahi Kahiga, governor wa Nyeri, pia amejiuliza maswali na akaibua maswali mengi ndani ya uongozi wa Kenya Kwanza, haswa chini ya chama yao ambao walichaguliwa nao kama gavana wa Nyeri. Akauibua akauliza Mheshimiwa Jenerali wa chama cha UDA Cleophas Malala, katibu mkuu wa chama tawala, ya kwamba ni kura ngapi wewe Cleophas Malala ulituletea kwa meza, ama ni kura ngapi yenye unaleta kwa meza? Mambo ni moto, mambo inachemuka, mambo inazidi kukota. Wacha nilete hii kanda utazame maswali ya Mheshimiwa Gavana. Hatimaye umeona maswali ambayo inaibua Mheshimiwa Mutahi Kahiga, gavana wa Nyeri. Vile vile nataka niwakumbusha kwamba hapo awali Mheshimiwa Mutahi Kahiga alimkejeli the former president vibaya, akimchekelea akasema ni mtu asiyesikia, mtu asiyejali jamii yake, mtu yenye ana maono, ni mtu yenye anauza jamii ya Wagikuyu kwa mikono ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Ni nini imefanyika leo ya kwamba Mutahi Kahiga analia ndani ya serikali lao? Ni kwa nini Mutahi Kahiga leo anauliza maswali kama haya? Wacha tusiende mbali, tumeona pia madam kutoka jijini Kisii, jamii ya Gusii, Millicent Omanga, mheshimiwa pia mwaka jana, mwaka wa 2022 aliuliza jenerali wa chama cha UDA Cleophas Malala ya kwamba anatumia ofisi yake vibaya kuwagandamiza wale waliotangulia katika chama cha UDA.
Kuna nini? Ninarudi pale kwa usemi wa mshauri wa uchumi Bwana David Ndii, jinsi alivyoonya wale jamii ambao wako ndani ya Kenya Kwanza na wanamkejeli Mheshimiwa Rais William Ruto ya kwamba watajipata pabaya, ya kwamba Mheshimiwa Rais macho yake na maono yake na bidii yake analitia manani kwa jamii ya Waluhya. Kuna nini? Mambo imechemuka Central Kenya, mambo imechemuka katika kwenye jamii ya Gusii. Uhuru Kenyatta ameanza kutoa joto kwa wazee. Uhuru Kenyatta ameanza kuwafinya wale waliomkejeli jijini Central. Raila Odinga ameanza kuwafinya wale waliomkejeli katika kwenye jamii ya Gusii. Kumbuka kuna mvurugano between kati ya governor wa Kisii Simba Arati na Majority Whip Mheshimiwa Silvanus Osoro. Je, kuna nini? Uhuru Kenyatta alisema ya kwamba mutarambwa na mtajua mimi ni simba iliyonyeshewa, mimi sio paka. Huyu ni msemo wa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai. Imemkuta Gachagua, imemkuta gavana wa Nyeri, imemkuta Kimani Ichung'wah, ya kwamba Kimani Ichung'wah anapangiwa vibaya na MCA kwa sababu anasema kwamba anatishia MCA kwa vuta kazi. Kuna nini Central? Mimi kwa majina ni mjukuu wa bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta Muigai, mjukuu wa Mama Ngina, spika la bunge la wananchi Kenya mzima, youth leader wa chama cha Jubilee Kenya mzima. Mungu awabariki, ninawapenda wote. Mzidi kukua ndani wa 044, hapa ndio kuna uondo moto moto. Thank you, bye bye. Mungu awatie neema, awahifadhi. Asanteni sana.